Maandalizi haya yote, usafi pamoja na hii ni kwa ajili ya nini na kwa nini mmeamua kufanya hivi? Bismillah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Taban, haya mnayoyaona katika kusafisha barabara na maandalizi ya usafi kwa jiji letu la Dar es Salaam, pamoja na kupatikana vijana wenye fulana maalumu nyeusi zenye ujumbe maalumu, ujumbe ambao unabeba jina la Al-Imamu Al-Hussein. Al-Imamu Al-Hussein ambaye ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ni mtoto pekee wa Bibi Fatima, Fatima ambaye ni binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa nini usafi wa jiji la Dar es Salaam? Kwa nini usafi wa kusafisha? Kwa nini katika siku hii? Nadhani hili ndio jambo la kuliangalia kwa makini. Baada ya kutambua ya kwamba Hussein ni mtoto wa Mtume, ni mjukuu wa Mtume, na ni mwakilishi wa Mtume, na ni msimamizi wa Uislamu baada ya kuondoka Mtume, message anayoibeba ni message ile ile ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na kwa nini tukio lifanyike leo? Ni kwa sababu kubwa muhimu kwamba siku hizi za leo, masiku tuliyokuwa nayo haya ndiyo masiku ambayo bwana huyu ametoka katika mji wa Madina akafika katika mji wa Karbala, katika nchi ya Iraq, katika mji wa Karbala, na akauawa mahala hapo, yeye na watoto wa Mtume, yeye na kizazi cha Mtume. Malengo yake makubwa yalikuwa ni nini? Malengo yake makubwa yalikuwa ni kuibadilisha jamii. Yeye mwenyewe anasema kabla ya kutoka Madina, anaulizwa kwa nini unatoka, anasemaje? Anasema innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi, malengo yangu makubwa ya kutoka, falsafa yangu kubwa ya kutoka ni kwa sababu ya kuitengeneza jamii, kwa sababu ya kuibadilisha jamii. Kwa malengo haya kubadilisha jamii ndilo ambalo limetufanya tumkumbuke Imamu Hussein katika moja ya mambo ya kutengeneza jamii. Katika matengenezo hayo ni jambo la usafi. Tulipoona jiji letu kwamba ni katika ziko sehemu ambazo hazipendezi kwa usafi, tukaona tuenzi kuitengeneza jamii kwa usafi, kwa sababu babu yake Hussein ambaye ni Mtume, moja ya mambo anayoyasema anasema alislamu nadhif, Uislamu ni dini inayohimiza usafi. Bali zaidi ya hivyo anafunza, anasema kwamba an-nadhafatu minal iman, usafi ni katika imani. Kwa hivyo usafi ni katika imani ya Waislamu, na tunaamini kwamba usafi ni moja ya mambo yaliyomsababisha Hussein ibn Ali akatoka akenda kuuawa katika ardhi ya Karbala. Moja ya lengo ni kutengeneza, na moja ya matengenezo ni jambo la usafi ambalo mnaliona katika jiji la Dar es Salaam na mengine mengi ambayo ni kutengeneza.
Shukran, asante.
Asanteni sana.